Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kukudokezea tu ni kwamba awamu ya pili ya makala maalum ya Siri ya Mauti itakujia hapo kesho, ukiletwa na mwanahabari wetu Nicholas Wambua katika taarifa zetu za KTN Leo Weekend. Ufuatilie makala hayo tujue haki itapatikana vipi kwa familia hiyo. Katika makala ya Mirindimo, wafuasi wa naibu rais William Ruto washambuliana na wakosoaji wake na vilevile vitimbi vya mwakilishi wa kike wa Laikipia Catherine Waruguru alipokabiliana na polisi. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anakuletea vituko vya wiki kwenye Mirindimo.
Naibu Rais William Ruto amekuwa mwanasiasa aliyezungumziwa sana Kenya. Wapo wasiotaka aguswe.
Barabara yetu kuanzia Marich, Orua, Kainuk kwenda Lodwar ilikuwa ni mashimo, gari inaenda alafu inakaa chini na kupumzika na kusema ngoja. Sasa imekwisha. Nani ameunda? Uhuru Kenyatta, William Ruto. Huyu mzee Uhuru Kenyatta sijui kama anatumanga huyu, lakini huyu mwenyewe ndiye anakuja kila siku. Kwa hivyo nimeona, kuona ni kuamini.
Wengine wanadhania kuwa anahitaji kuchezewa ngoma nyingine,
Njaa iishe Kenya, Ruto must go. Watu waache kukufa na njaa Kenya, Ruto must go. Ufisadi uishe Kenya, Ruto must go.
ila washauri wake wamelazimika kutumia misahafu.
Methali 26:4 inasema usimjibu mpumbavu kiupumbavu, usije ukafanana na yeye.
Nyinyi mnatupatia lecture na upinzani imesambaratika. Si muende kwanza mtengeneze upinzani jameni, kabla hamjakuja kutupatia lecture vile ya kuendesha serikali yetu.
Wengine wanamtaka asitie wasiwasi.
Mahali rais alituweka hapo ndio niko. Na 2022 tuko kwa Ruto ndani sana, ndani, ndani, ndani.
Hata ukipigwa namna gani usijali, hata ukitusiwa nini, hata ukiambiwa umeiba bibi ya mtu wewe usikijali. Mtu ni achunge bibi yake ama namna gani?
Zipo pia gongana za siasa magharibi mwa Kenya.
Bwana Savula, asante sana kwa kusupport governor na kusema kwamba governor atakuwa president. Sasa ile mambo ulikuwa unasema jana ya Musalia, I hope umeacha sasa. Let us be serious. Hapana, leo unasema Musalia, kesho Oparanya, kesho sijui nani. Please Bwana Savula, shika msimamo moja na tumalize.
Kwa hivyo hata wewe Malala ukisema ni Oparanya, katalia kwa Oparanya. Usiseme Oparanya leo, kesho huko kwa Joho, unaenda kulamba sahani kwa Ruto, sijui kwa nani, hatutaki hiyo.
Tukiondokana na ngoma za siasa ambazo kwa sasa zinarindima huko Ugenya, Profesa George Magoha ameanza kazi na hulka za Kimatiang'i.
No, people have to sit up and work. Otherwise, I will remove them. Tutapata wengine wale wanafanya kazi. Yeah, they can go to a ministry where they sleep. The education ministry consumes all the money. And it is every year the president has to, he will see whether we have worked properly. It will have an impact on his government, isn't it? Yes. So why should we be thieves of Kenya government money? Why?
It's you who is inciting. You're inciting. Are they criminals? They are not.
Haya, turejee siasani na Cate Waruguru ni mmoja wa washiriki wakuu wa naibu rais William Ruto. Alisema lugha tofauti na polisi, kukazuka mzozo na akakohoa cheche za ziada.
Unajua wanawake wakiwa na mimba sisi tunasumbuka, tunasikia kiungulia, tunasikia mwili inakataa, unatema mate. Sasa mimi nashangaa OCS mzima anatema mate, ni miraa anatafuna, juu nakutanga ya kichana miraa, ni miraa anatafuna, anameza utamu, ama ni kusikia anasikia kutapika juu ameniona.
Ndivyo zilivyo siasa za Kenya zinazoongozwa na ushabiki. Paul Nabiswa, Mirindimo.